Tosha kuwe hawa aspirants, yeah. So mi wacha niwaambie kitu kimoja, tunaweza kuwa na presidential candidate mzuri sana tena wako, lakini wanakuanga na shida moja. Alafu nature ya Wakenya pia wanataka yule anapenda pang'ang'a, yule ako na pang'ang'a. Hata ukimwambia Mkenya huyu mtu ni mbaya, huyu jamaa alituhangaisha before, Mkenya haezi sikia, kwa sababu tunataka wale ambao wanapang'ang'a ndio tuone yule ako na nguvu. The best presidential candidate sahi according to me,
Aya, endelea. Nimemnini
kama anaweza pewa nafasi, the best presidential candidate sahi kama anaweza pewa nafasi, hiyo ni opinion yangu, ni Stephen Kalonzo Musyoka, kwa sababu tumemwangalia kwa siasa sana, though amekaa kwa siasa. Kuna wale ambao wamekaa kwa siasa, lakini ukiangalia effort yao ni bure. So Kalonzo Musyoka, hata ukiangalia track record, jamaa scandal zenye zimemshika si mingi sana, alafu si zile zinaumiza Wakenya sana. Wacha tukuje, wacha sasa nianze one by one. Tukuje kwa huyu sahii ako kwa kiti, anaitwa William Samoei Ruto. William Samoei Ruto ako na scandal kaa zote, yaani yeye ndiye anaongoza hawa kwa scandal, yeye ndiye anawaongoza hawa kwa scandal. Ako na scandal kaa zote, wakati wa nusu mkate, scandal sijui ya mahindi nini nini. Alafu William Samoei Ruto, yani scandal ni mingi, alipelekwa Hague, ile ni international sasa, ni international, alipelekwa Hague na umejua ile alichafuliwa jina, lakini nimewaambia hapa Wakenya wanapenda wale ambao wanapang'ang'a. Ruto alipang'ang'a campaign kuanzia 2010, 2011, 2012, 2013 mpaka Wakenya wale ambao tulikuwa tunagongana nao walisema wanampatia Uhuru Ruto, mpaka wakatengeneza jina hivyo, na waliambiwa Uhuru Ruto aja atatengeneza serikali mbaya, hawakusikia. Wakati Uhuru Ruto waliingia, kitu cha kwanza walifanya, walitoa free primary education. That's the first thing. Aya, ya pili, Ruto juzi juzi hapa aliwekwa number 2 kwa wale ambao the corrupt president in the whole world, amekuwa number 2. Eh? Number 2 the whole world. Sasa hapa Kenya yeye ni namba ngapi? Hapa Kenya sasa yeye ni namba ngapi? Kama yeye the whole world, yeye ni the second corrupt person in the whole world. Sasa hapa Kenya
Kwa Kenya ana namba ni yake.
sasa yeye ni namba ngapi? Haya, ya pili, wacha turudi kwa Riggy G. Kwa sababu sahi tukiangalia Wakenya, percentage ya Wakenya sahi wanaimba one term. Percentage ya Wakenya wale ambao wako kwa opposition wengi wanaimba one term. Na history ya one term, one term nani alikuja nayo? Si ni Riggy G. Tukiangalia scandal za Riggy G, Riggy G scandal zenye ako nazo si mingi sana, though ako nazo. Lakini Riggy G watu wana blame na tabia moja. Riggy G ni ruthless. Ni ruthless. Alafu yeye hajui kuficha. Leo ametuambia wakati tulikuwa tunaenda maandamano la Raila Amolo Odinga, ile maandamano tulianza 20th March of 2023, Ruto ndiye alikuwa anataka kuua Raila Amolo Odinga, lakini Ruto alitumia jina la Riggy G. Riggy G akasema vizuri sana, yeye kitu kibaya alifanya kumwekea Raila Amolo Odinga mtego kwa State House. Hiyo ndio makosa alifanya. Amesema leo wakati alitoka kwa Karen Hospital kuangalia yule MP wa Juja mwenye alikuwa abducted. Sasa Riggy G nikimwangalia yeye ako ruthless, lakini scandal kubwa sana hana. Aya, wacha turudi kwa nani? Kwa Kalonzo Musyoka. Kalonzo Musyoka ako sawa, lakini shida yake ni moja, hataki kujitokeza. Kalonzo anasubiri watu wasanywe kwa makanisa, pastor amsanyie watu, aende aongee hapo. Kwa harusi aende aongee hapo. Kwa matanga aende aongee hapo. Lakini ukiangalia Riggy G anajituma.
Haya, wacha turudi kwa huyu nani anaitwa Okiya Omtatah. Okiya Omtatah ako sawa, lakini bado hana muscles. Hana muscles. Sijui ni kifedha ndio, sijui anaogopa, sijui hana pesa. Ni kama hana pesa. Hana muscles za kutembea Kenya kwa sababu hatujawahi muona.
Jahom, hiyo time ikifika, we will contribute for him.
Sawa, no problem.
That's what Kenyans are saying who are behind him.
Let me just continue. Yeah, your time will reach. Let me just continue. Haya, wacha tuende kwa nani? Wacha tuende kwa Matiang'i. Mimi naongea eh?
Jahome, Jahome, kidogo kidogo tu.
Eh?
Okay, mimi wasikati yote lakini kidogo tu.
Yes. Yes.
Hapo kwa nini? Hapo kwa Omtatah,
Yes.
one thing unafaa uelewe is that Omtatah loves to follow the law. You get?
Yes. Yes.
So if you look at the law right now, saizi sisi wakati wa campaign, so hawezi jaribu kufanya kama kina Riggy G already wako campaign mode because it's against the law.
Yes. Yes. Okay. Okay.
Sawa?
Oh, it's okay. So umeniambia Omtatah amependa kufuata sheria, lakini tukiangalia kama unapenda kufuata sheria sana, utawezana na siasa hii Kenya kweli? Kama unapenda kufuata sheria, uwezani na siasa.
Hiyo ndio kitu tunataka tubadilishe.
Uwezani na siasa ya Kenya. Hiyo ndio kitu cha kwanza. Hata unajua hii siasa, hata saa zingine tumesoma, saa zingine tunawekanga
But Jahome, I think siasa is based on the constitution.
It's okay. It's okay.
But watu wake wajui hiyo.
But let me sawa, let me continue.
Ndio tulikuwa tunasema practicality.
You
No, we are calling
Omtatah.
ah yeah.
out Maraga because he did the right thing, he did the constitution, and he was
Wait, Aizo, protect me. Aizo, protect me.
Yes.
loved by many people
Yes.
Protect me.
because of the constitution. Nothing else.
Order Benso, order Benso, kidogo tu nani amalize.
Sawa, sawa. Ukiangalia siasa ya Kenya,
Haya, Jao malizia.
lazima tufuate constitution. Sijakataa. Lakini huwezi niambia William Samoei Ruto anavunja sheria na yeye ni president, anavunja sheria. Alafu wewe pale you are competing with him, alafu wewe umekaa unafuata constitution. Na yeye ni president. Wakati tulikuwa tunaenda maandamano, Japhet Koome, former Inspector General of Police, aliambiwa mara tano should appear to court. Japhet Koome hakuappear kwa court. So huwezi tuambia sheria iko, constitution iko, na wale ambao wako kwa serikali wanakwambia hizo ni makaratasi na maandishi. Haya, wacha niende mbio mbio sasa. Wacha turudi kwa George Natembeya. George Natembeya hajasema anataka kuwa president. Leo nimeona ametembea na George Wajackoyah. Kitu George Natembeya anafanya, ye ni maybe anafanya mobilization, lakini watu wa Western hawajaamua presidential candidate wao ni nani. Lakini tukiangalia vizuri this time round, mi nasema according to my opinion, this time round tungepatia new face aongoze Kenya, mtu kama kina Okiya Omtatah, Wajackoyah, Natembeya kama atakuwa na interest, watu kama hawa kina Morara waongoze Kenya. Sisi unajua sisi hatujakuwa watu wakubwa sana kama kina Kalonzo Musyoka. Sisi tunataka wale ambao watakuja nyuma yetu, kwa sababu sisi ndio tumeteseka sana. Akina Kalonzo walisoma wakati bado watu walikuwa wanatafutwa. We uko form 4 umekaa chini, lakini job yako imeza, yani mtu asa secure for you a job, na uko kwa class unasoma. Unajua sisi ndio tumeteseka sana, tumesoma wakati watu wanateseka. Hao viongozi wengine wako na 60 years, 70 years, 8 years, hawa hawakuteseka, hawa waende home. Sisi ndio tumepitia, tuko na ile experience ya kuteseka kwa sababu tumeenda O level, tumemaliza colleges, lakini hatuna kazi. Sasa tunajua wale ambao wanakuja nyuma yetu wako na uchungu gani. I rest my case. Thank you very much.
Haya, Tom Sande karibu.